Mmembakisha nani? Msigwa, mshika kapu la Simba na Yanga. Hiyo sekta kwako sio ngeni. Wewe ndio ilikuwa Yanga ikifunga tu, pesa hizi hapa, Simba ikifunga tu, kapu hili hapa, mama bado zipo. Kwa hiyo nenda kafanye kazi na hiyo sekta. Sasa umeingia huko, huna ugeni nayo. Umeingia huko, nenda kafanye kazi na hiyo sekta. Sawa. Sasa baada ya kusema hayo, niongezee tu kwamba Balozi Lulanga wasaidie sasa private sector, wapate mtu kama wewe. Saidiana nao wapate mtu kama wewe. Najua nilipokutoa kule, private sector mna yenu nanyi. Kuna ambao walifurahi afadhali kaondoka, lakini kuna wengi watasikitika kwamba yule mtu ambaye tulimtegemea ataikuza private sector, rais kamchukua. Sasa wasaidie wapate mtu wa aina yako. Lengo letu ni kuikuza pia private sector. Lengo letu tufanye kazi kwa karibu na private sector, na ndio maana tumekuchukua ili uwe kiungo serikali, private sector na nje kwenye diplomasia yetu ya uchumi, na nina hakika hiyo kazi unaweza ukaifanya vizuri. Bwana Kipesa, Dr. Kipesa, ulikuwa mhasibu kwa taarifa nilizonazo wa TEA pale. Kwa hiyo wewe ndo unajua mapesa yalokwenda huko, miradi iko vipi, na nadhani ulikuwa unamsoma kwa karibu zaidi bosi wako jinsi anavyo disperse zile funds, na ndio uzuri wa kuwa na wanawake kwenye taasisi. TEA pale hakuna majungu, hakuna wizi, hakuna. Kama upo tutakukamata baadaye. Tutakukamata tu. Hamduni akipita akikuta tutakukamata tu. Kwa hiyo nenda kaendeleze pale bosi wako anapoachia. Sawa. Nenda kaendeleze hapo ambapo Madam Bahati anaachia. Nenda kaendeleze TEA iendelee na kazi ile ile, kutujengea miundombinu ya elimu huko mikoani na mawilayani. Nenda kafanye kazi vizuri. Tumekuamini, nenda kafanye kazi vizuri.